Mkude. Kwa hivyo kumbe hapa ndipo napoishi. Jamani, nilijua utani, kumbe ni serious. Mkude na maisha mazuri. Sasa Mkude, kuna kitu mimi nataka uniweke wazi. Umepata wapi hela jamani? Unajua unanishangaza, isije kawa hivi vitu sio vyako.
Kwa maana hiyo, kama nyumba hii sio yangu, basi itakuwa ya mjomba wako kijijini au ya babu yako mzaa mama au mzaa baba. Wewe mbona unapenda kusala watu wewe? Ina maana ninavyokuambiaga kila siku, sasa hivi niko fyede, uniamini. Mimi mwenzako nishakutobolea siri, unataka kila saa nikwambie kwambie wewe. Kwanza nimechoka, mama alikuwa kwenye tamasha. Kwa hiyo tulikuwa tumezunguka eneo lote la Mlimani City. Mimi nilikuwa nimekaa kwa juu kule sniper, naangalia magaidi wanaotaka kuleta mambo ya kijingajinga, kutaka kusababisha maafa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo na kazi ngumu sana za KCIA, KCID. Usitake kunichanganya kichwa, kwanza nataka nipumzike na usingizi mzito kweli.
Mkude, unajua mimi mwenzako hadi sasa hivi sikuamini. Yaani hivi unavyoongeaga kwamba we mlinzi wa mama, mlinzi wa siri, unamaanisha kweli au unanitania? Yaani kwenye wale walinzi wa Ikulu na we umo, wanaovaga suti nyeusi na mawani hawacheki, na we unakuipogi au unanitania Mkude? Na we unanipeleka jaa au mtoto mwenzako unanifunga kamba. Unajua Mkude, niambie ukweli, kama labda unafanya biashara, uliko na mambo yako mengine yameitika, hilo swala la kusema unamlinda mama si sniper, mimi hata aliniingia akilini, sikuamini amini. Mlinzi wenyewe wewe.
Zarau dole likupe mimba, zarau mwiba mguu wote tende. Waswahili walisema maneno hayo, umesikia? Nimekuelekeza mahali ninapoishi, sijakwambia uje hapa. Kilichokuleta hapa we nini? Nakuuliza we, kilichokuleta kwenye nyumba mimi ninayoishi nini? Nimekwambia tu mimi nakaa mtaa wa Tupendane, nyumba namba 3. Na shanga umekuja mpaka hapa, na nilikwambia kama unataka tuonane, tuonane kwa siri private. Unakuja hapa vipi? Unajua mimi hapa mazingira yangu yakoje yakoje?
Upo nyonyo, upo korodani. Ndio hivyo. Kwa majina naitwa Zinduna, ila kwa majina ya ushenzini naitwa Zindu wa Zindu le Zindu wa Makangabili tena majority. Unanielewa Mustafa? Jipange sasa nakwambia. Kwanza toka chumbani kwangu. Nakwambia toka chumbani kwangu, sijakuhalalisha.
Zinduna mke wangu, mbona sasa wanchenjia mimi? Mimi nimekwambia tumsubiri Mwanaisha akija umuonyeshe show. Show mbona naanza kukutana nazo mimi jamani? Sasa mimi hujanihalalisha kivipi? Unaniambiaje nitoke nje ya chumba chako? Hiki chumba si chetu wote.
Oya, Mustafa, usiniletee zesheni zako za kiboya. Unanielewa? Usiniletee hizo zesheni kabisa. Mimi mwenyewe baharia ninavyokuambia nishavuka maji ya kiuno, halafu kipochi manyoya ya kijaloa. Na yaweza yote nakwambia, toka chumbani kwangu, baadaye tujadiliane ndo urudi.
Kunya kikimba kiuzi, kunya kilangaso. Yaani mimi kumbe niliwasela. Hili si sela jamani, linaongea mambo ya zesheni, mambo ya baharia. Wewe Zinduna, wewe ulikuwaga wapi? Nakwambia haya mambo mbona mimi nayapenda. Kumekucha jamani, Mwanaisha kwa nini asirudi?
Na hii nakwambia kwa faida yako Mustafa. Huyo mke wako Mwanaisha akirudi, kwanza mweke chini. Umwambie kabisa, bwana, mwenzako tayari kipa ametoka. Mwanzo kipa alikaa analinda anadaka, kachoka, nakwambia kipa katoka, kaacha goli liko wazi, wavu ule pale, watu wapeleke mpelenyo upenye, unanielewa? Kwa hiyo asija kanikolofoa kolofoa, mimi nakwambia Mustafa wewe, utakuja kuandikwa kwenye magazeti umeacha historia kubwa kuhusu wake wawili. Hii ndoa ya wake wawili, watu wataoa sasa hivi watakuwa makini, nakwambia kabisa. Mdundiko anaonileteaga mwambie nitamletea singeli. Kaa naye chini mwambie Zinduna hataki kushobokewa. Yaani nakwambia akileta mambo yake ya kipumbavu ndo napangoja hapo. Jamani Mkude, ni ndo unipi hata nafasi ya kuongea. Umekuwa uko serious kweli. Halafu ukiwa hivyo unakuwa hata upendezi. Sura yako inakuwa hata sio nzuri. Ukiwa unakunja kunja uso ovyo unakuwa hata upendezi uvutii. Ukiwa na tabasamu at least. Basi kama umekata msamaha wangu inaonekana unipendi.
Mimi naomba niondoke. Naondoka nikutakie heri ya kuonana, lakini nimeumia sana moyoni. Nilikuwa nataka tukae tuongee, si watu wazima, tuangalie tulipokosea. Mkude, nafsi yangu inaumia, nimechomeka kwa ndani, yani moyo unavuja damu. Nimeumia sana na penzi lako. Mi naondoka basi, sawa tu. Ila kabla sijaondoka, nilikuwa nataka nikwambie lengo lililonileta hapa. Mi sikuja hapa tuseme nataka nije mpashangae, ila nilikuwa nataka nije nipaone anapokaa baba wa mtoto wangu. Taarifa yako ni kwamba ule ujauzito wako mimi nilikuwa sijatoa. Nilikuwa nakupima nione jinsi gani unavyonipenda na kunijali, ila nimegundua unipendi. Wala niondoke zangu. Mwanaume unanifukuza unitaki. Hata nikizaa mtoto si mtoto wangu atateseka. Kisa umepata hela ndo nanyanyasa Mkude jamani.
Chao. We uko serious au unaleta mambo ya kwa masala masala hapa? Yaani unamaanisha kojo langu ukulitoa galipo? Sasa Chau, mbona unaleta masala ya kuwa? Mimi mwenzako nilikuchukia kweli wewe mwanamke. Utani gani wa kunitania mtu kumbe kojo langu lipo limehifadhiwa. Mimi nikajua umemuua mtoto wangu ya ile nyele ilikuwa moja hilo hilo. Nilikuwa nimesikitika wewe. Sasa Chau, kwa taarifa nzuri ulionipa hiyo, ngoja tukatulia chini kwa sababu we umeongea mambo mazuri kweli. Mtoto kutoka kwenye pingili za mgongo wangu, kojo langu mwenyewe hilo. Leo kumbe bado lipo, nkajua mwanangu ndo bye bye. Kumbe sasa umeongea mambo ya kunifariji na kunifanya nionekane mtu mpya. Twende sebuleni tukatalk too much, tukaeleweshane vizuri mambo mengine na tupange mipango mingine ya kimaisha. Life goes on.
Hodi, hodi, hodi wenyewe wenye kilinge chenu. Mzee Ndevu hapa nimeingia. We mzee maji marefu, uko wapi? Hebu toka hapa leo tuelekezane vizuri mambo ya kuchezeana, kutaniana kuhusu biashara, kuingiliana, hiyo vipi? Uko wapi? Jitokeze. Oya wewe Ndevu, we mbona Fatuma tu mshikaji wangu? Unajichanganyaje kuingia kwenye kilinge changu kifala kama hivyo? Hujui kama maji marefu? Unataka tuonyeshane kazi sio? Wewe kwangu Mwajuma nipe tu, na kukisi na kuchumu mwa. Uko wapi? Jitokeze mtoto wa kiume, unaongea na mimi unajificha, unaogopa nini? Kama unaviweza vita tokea hapa tuonyeshane kazi. Leo nimeamini we mzee sio riziki. Yaani wewe unataka kunchumu mimi unikisi mwa. Yaani wewe mimi sikukisi sikuchumu mwa na kupakia futa. Alafu nakupelekea mshenzi wa utoki humu leo. Maji marefu, maji marefu. Huo utani wa ngumi. Yaani wewe unanipakiaje mifuta? Mshenzi nini? Sasa nakwambia jitokeze nikulambishe, jitokeze. Jitokeze sasa, uko wapi? Oya, huo ugomvi wa kike mwanangu, mbona tunapigana mikofi sikuoni? Uko wapi we mzee maji marefu? Sogea hapa tuonyeshane, usinipige kimya kimya. Oya mwe mzee maji marefu, acha ugomvi wa kifala we. Ugomvi gani? Wasogea tuonane kama hivyo po. Kama hivyo po, mbona sikuoni unanitia mikofi tu? Nimeakanyaga we mzee, kumbe una kazi. Nilikuwa nakujua mzembe, mzee maji marefu. Kama huwezi kujitokeza vita ishe. Alafu mbona siwezi kuganduka hapa? Nataka kupaa, niachie niondoke bana we rafiki yangu we. Mtoto mdogo nilikwambia we kazi yangu iwezi. Sasa nimekugandisha hapo utoke kuda deki zako. Na kama vipi na kuoa tu. Mtoto mzuri, ndevu meka urembo tu. Watu hatufagilie ndevu, tunakukisi na ndevu zako tunakula denda. We mzee we vipi we unataka kunkisi ule denda mtoto wa kiume mimi mwenzio? Bana maji marefu, mimi nakwambia nilikuwa nimekuja hapa na mteja wangu huyo, tulikuwa tunafanya kesi ya kusuluhisha ndoa ya wake wenza, na wewe ukawa unamshughulikia mke mkubwa. Sasa nikaona nije nikupe warning bin onyo, lakini naona hapa ushanipa kitu kinaitwa warning bin donyo.
Mi sitaki. Mi sitaki Mkude, au unipendi.
Una mapenzi ya dhati, unanitesa, unanyanyasa. Amna Chau. Hebu kwanza nisikilize kwa mtulivu. Naomba twende sebuleni tukatulie tuongee vizuri. Hapa tusikilizane kwa makini, unanielewa? Chau. Vipi, mbona unashtuka shtuka ovyo? Uko vile zenki ukweli?
Hey.
We, afu ndo maana nakuaga unakuwa siku una utani utani, una vitu vya kijinga vingi kweli. Tumekaa hapa, kinachokushtua shtua nini? Nimekwambia twende sebuleni tukaongee, kinachokufanya unaniangalia unashtuka shtuka nini? Au ulikuwa unanitania mambo unayoongea sio kweli? Sinakuuliza wewe, mambo unayoongea sio kweli? We Chau, we uko sawa sawa kweli wewe? Mara unastuka, mara unanyamazisha. Unachonyamazisha nyamazisha nini? We itakuwa vitu ulivyoongea hapa vya umbea umbea havina ukweli wowote. Basi kama una mada ya msingi fanya uondoke. Usinichanganye, tunaelewana? We mtu tunaongea unaletea matukio ajabu ajabu na kwa sikuelewi.
Acha.
E, A, E, A,
A, E, I, O, U. Nataka maelezo Mkude. Huyo Chau amepajuaje hapa? Amepajuaje hapa na amefikaje na amefata nini?
A, A, jamani leo kazi. Kwani Chau yuko wapi hapa?
Nipo hapa.
Uko hapa? We kwani hapa umekuja saa ngapi? Umefika saa ngapi hapa? Mbona ndo tunaona na muda huu?
Nilikuwa nimekuletea, kuna vitu ulivisahau kule nyumbani. Kuna nguo nguo na baadhi ya vitu vingine na ulivisahau kule kwenye nyumba ya Bwana Mustafa. Sasa nikaona kwa sababu umehama, ndio maana nikaona nikuletee hivi vitu. Nilijua uko mtaa Tupendane nyumba namba 3, niliulizia.
Nyie vikaragosi wawili, msinione mi punga sese. Mnanielewa eh? Asa wewe Mkude wewe usinitolee mimacho kaa dubwi. Nataka unipe jibu langu.
Madam Mwanaisha, samahani lakini mimi na mimi nitakujua kitu kimoja. Kwani nawe hapa kimekuleta nini? Halafu mbona unaongea na Mkude kama unamfokea hivi? Kuna nini kinachoendelea?
Mtihani. Hapa nikijichanganya tu, Chau atajua kama mimi natembea na Mkude.
We naye? Sasa umeniuliza swali gumu hilo. Mimi mwenyewe hata sijui nimefikaje fikaje hapa. Ah, nimekumbuka. Mkude, nilichokifuata hapa nataka hela zangu. Maana nimekumbuka deni langu. Na wewe Mkude, kila siku ufikirii, eh? Ushaitumia hela yangu, sasa nataka hela yangu, nimeifuata hela yangu. Toka mwaka juzi mpaka leo, hiyo hela utanilipa lini? Mkude, hiyo hela utanilipa lini? Na hicho kipara chako kama vile umelamba na mbwa. Nataka hela yangu.
Bosi Mwanaisha, kumbe hilo ndo limekuleta. Basi sawa, mimi mwenyewe ndo kama nilivyokuambia, nilikuja tu kumletea nguo zake, kuna vitu alikuwa kavisahau sahau kwenye kale kajumba kake kamlinzi kale, ndio nikaona sio busara, bora tu nimletee, huwezi kujua mtu vitu vyake ana umuhimu navyo kiasi gani. Jamani, watu mnayaweza. Madam wewe ulikuwa unaumwa kutoka hospitali, yaani hata hujapumzika madam, unaanza kuzurura, unakuja kudai madeni. Haya basi jamani, na mimi nilileta vitu kwa Mkude, fulana fulana zake alisahau. Kwa hiyo naomba nitoke nirudi kule nyumbani sasa nikajipange. Na mimi hata hivyo leo ndio naama kwenye ile nyumba madam, nahamia kwenye nyumba yangu ambayo nimepanga, naenda kuanza maisha mapya.
Nisikize kwa makini shoga yangu. Usije ukamwambia mume wangu kwamba mimi nimefika hapa kwa Mkude. Tena chonde, usije ukazungumza umbea wowote. Na kitu kingine usije ukamwambia kwamba mimi nilimkopesha Mkude hela.
Sijui unanielewa shoga yangu?
Usijali bosi Mwanaisha, levo za umbea huo nishavuka. Yaani sasa hivi hata kama ni umbea nafanya ule umbea mkubwa mkubwa. Umbea ukimaliza una maslahi unapata chochote kitu. Mambo ya kufanya umbea ambao una faida nishaachaga muda mrefu sana. Alafu hata hivyo wewe upo kwenye mambo ya kazi jamani. Mama mdai, mama mkopeshaji. Ili la kuleta fakali. Haya, mi naondoka jamani, niwaache vizuri muendelee kudaiana. Mkude, lakini baadaye nitakupigia simu, kuna maelezo nayataka, maelezo yaliyonyooka.